Naitwa Lilian Regamba, ni ambassador wa kampuni ya H-Lac Kombucha. H-Lac Kombucha ni kampuni inayohusika na uzalishaji wa wines. Wine hizi zinatokana na mimea asilia, zinatokana na matunda na pia viungo kama vile kashwagala, mchaichai, tangawizi, karafuu, rosella na zabibu kavu. Tupo Sabasaba tokea tarehe 1 mwezi wa 7 mpaka sasa bado tupo. Kwa hiyo tunawakaribisha sana kutumia bidhaa yetu Kombucha Sweet Fruit Wine. Kombucha Sweet Wine ni wine nzuri kwa sababu kama nilivyosema imetengenezwa na mimea asilia, lakini vile vile wine hii ni nzuri, ina faida zake. Faida ya kwanza, wine hii inaondoa mafuta mwilini, lakini vile vile inatoa misongo ya mawazo, inatoa pia uchovu mwilini, lakini vile vile kinywaji hichi kinasaidia katika umeng'enyaji wa chakula. Kwa hiyo ni kinywaji kizuri ambacho anaweza kutumia mtu yoyote yule.
Nimeionja na naendelea kuionja. Laiti ingekuwa ni mbaya nisingeendelea kuionja. Hiki ni kinywaji ambacho kusema kweli kimenifanya kwa kibonge mimi kuwa ni mwepesi, inanifanya kwamba naburudika nikinywa kinywaji kama hiki kwa kujisikia kinywaji kimetokea Tanzania, au sio bwana? Ninajisikia burudani kunywa kitu kilichotoka ndani ya nchi yangu mimi mwenyewe. Yaani ninajidai, yani ni noma sana. Niko ndani ya Sabasaba kusema kweli. Kinywaji hiki kina ladha design nyingi kusema kweli, au sio bwana? Ina vinywaji, vina vitu ambavyo vilikuwa ndani ya kinywaji hiki ni vitu ambavyo vimetokea ndani ya nchi ya Tanzania, sio kutoka mataifa mengine, au sio bwana? Hiki kina asili kama yani kasukari sukari fulani kama ka yani kifupi yani Mwenyezi Mungu bwana kusema kweli aliwagea watu akili wakatengeneza kinywaji hiki.
Naitwa Hamisi Hassan Jumanne. Nipende kuwakaribisha sana katika bidhaa zetu za kombucha. Kombucha tuna bidhaa ya alcohol 9 ambayo inaitwa Kombucha Sweets, lakini tuna kombucha moja kubwa, na kwa sasa tulionayo sokoni ni hii Kombucha Sweets ambayo imesajiliwa na TBS, kwa hiyo ina viwango kabisa vya kimataifa. Nipende tu kuambia kwamba ujuzi huu ni ujuzi wa kipekee kabisa kutoka chuo chetu pekee cha VETA hapa nchini Tanzania. Tunafundisha lakini pia tumekuwa wabunifu, lazima tuangalie vitu ambavyo vimetuzunguka. Moja ya kazi kubwa ambayo naifanya mimi kama mkurugenzi H la Kombucha ni kuhakikisha tunapandisha thamani mazao yetu, kwa sababu hata kauli ya Sabasaba tulionayo sasa hivi ni kwamba Tanzania ni mahali sahihi pa biashara na uwekezaji. Kwa hiyo katika ubunifu huu tumeangalia vitu kama mchaichai, tangawizi, mdalasini. Hizi ni spices ambazo watu wamezoea kwamba zinatumika katika viungo kama chai tu, lakini viungo hivi dawa sisi tumeviweka kwenye wine. Kwa hiyo wine hii imekuwa na faida kubwa sana, kwa sababu tangawizi peke yake tu husaidia sana kwenye masuala ya kifua, lakini rosella husaidia kwenye kubalance damu, na mchanganyiko wa tangawizi na mdalasini husaidia kwenye sexual appetite. Kwa hiyo kwa faida hizi zote lukuki sisi tumeweka ndani ya kinywaji hiki cha kombucha. Hivyo tunawakaribisha sana kuendelea kutumia bidhaa hii. Utakuwa umetumia bidhaa ya ndani na pia utakuwa umemsaidia yule mkulima ambaye baadaye ataweza kuleta malighafi na kusaidia kufanya yani uzalishaji ukawa mkubwa, lakini taifa pia kuweza kujipatia kodi. Tunakaribisha sana katika banda la VETA hapa Dar es Salaam katika maonyesho haya Sabasaba, lakini tunahamasisha watu waendelee kupata mafunzo au kuja kujiunga na chuo chetu cha VETA kwa ajili ya kujifunza zaidi na kupata manufaa au kwenda kuweza kutengeneza ajira mtaani na kufikia kauli ya pamoja kwamba Tanzania itakuwa ni sehemu sahihi ya uwekezaji na wawekezaji wenyewe ni sisi wenyewe. Tuje tujifunze, kwa sababu kusoma hakuishi ili ufanye kitu kilicho sahihi. Karibu na uendelee kutumia bidhaa zetu za kombucha kwa afya, maendeleo na burudani. Karibisha kwanza mkoani Kagera, Karagwe, fika katika chuo cha KDVTC au onana na mimi Mwalimu Hamisi Hassan Jumanne, mkurugenzi wa kombucha, 0759 817 029. Karibu ujipatie bidhaa hizi kwa bei nafuu sana kwa wateja wa jumla na rejareja. Kwa yule ambaye anataka wakala, narudia tena 0759 817 029.